Akizungumza katika kazi za usafi kwenye soko la Mwanakwerekwe, Luteni Lucas Bernard wa kikosi cha 12 KJ Migombani amesema usafi katika maeneo ya soko ni jambo la lazima katika kulinda afya za wananchi wanaohitaji bidhaa mbalimbali. Amesema kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi Julai ya kila mwaka huadhimisha siku ya mashujaa nchini kwa kufanya shughuli za usafi katika maeneo mbalimbali, ambapo mara hii wameamua kufanya katika masoko, lengo likiwa ni kuwaenzi na kuwakumbuka mashujaa wa Tanzania.
Kwa hivyo actually sisi kwetu ni furaha kuwahudumia jamii, hasa soko letu hili la Mwanakwerekwe ni soko ambalo liko katika eneo letu. Kwa hiyo ni busara kwetu tukiliona soko likiwa safi na mazingira yanayovutia kwa ajili ya afya ya jamii yetu ya mahali hapa.
Akizungumza katika zoezi hilo, afisa afya manispaa Magharibi B ndugu Idi Mbaraka Uledi amesema ujio wa wanajeshi hao umekuja katika wakati mwafaka, kwani masoko yamekuwa na taka nyingi kutokana na kuimarika kwa harakati za kibiashara.
Tushirikiane kwa pamoja, tuige mfano huu wa wenzetu wanajeshi, kuona kwamba swala la afya, swala la usafi sio swala la manispaa peke yao, wala sio swala labda la halmashauri za wilaya. Swala la usafi linamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo tushirikiane tena na tena katika kufanikisha tunaweka mazingira yetu katika hali ya usafi wakati wote.
Mkuu wa soko la Mwanakwerekwe ndugu Hamis Omar Seif amewaomba wafanyabiashara kuendeleza usafi wa soko hilo na kuacha kujiwekea dhana ya kwamba usafi ni jukumu la serikali peke yake.
Baada ya kuja hawa wenzetu, natoa wito kwa wafanyabiashara kwamba tuendeleze usafi. Usafi sio kwamba kwa kusema tu kwa soko au serikali, hata dini pia zinasema kwamba usafi ni muhimu sana, ambapo tukiweka usafi ni moja kwamba hata ya maradhi yanaweza yakaondoka mbali sana, yakakimbia vibaya sana.
Wakati huo huo, naibu mkurugenzi wa baraza la manispaa mjini ndugu Ali Abdallah Natepe amelipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kutumia uzalendo wao na ushujaa wa kufanya usafi katika masoko mbalimbali ya mji wa Zanzibar. Kiongozi huyo ameyasema hayo katika hafla ya kufanya usafi katika soko la Darajani mjini hapa uliofanywa na wanajeshi wa kikosi nambari 111 KJ kambi ya Mtoni.
Nashukuru sana wenzetu wa Jeshi la Wananchi Tanzania leo hii kuja hapa kujumuika na sisi kufanya hili zoezi la usafi. Si mara ya kwanza, na tunasema sisi kama Baraza Manispaa, uongozi wa Baraza Manispaa pamoja na wafanyakazi wake wote, tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa kuamua kwa makusudi kufika hapa katika soko letu hili la Darajani na kufanya zoezi hili la usafi.
Tarehe 25 Julai ya kila mwaka tunaadhimisha maadhimisho ya mashujaa. Maadhimisho haya ni kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa wetu ambao kwa namna moja au nyingine walipoteza uhai wao katika kuipigania nchi yetu.
Nikiripoti Hamis Faki, ZBC.